Naam, hujambo na karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Mei 7, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 Mtakatifu. Karibu tukupitishe kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili katika siku ya hii leo, huku habari kubwa ikiwa ni kimbunga Hidaya na madhara yake ambayo yamepata kutokea, lakini vile vile meya wa pale Ubungo jijini Dar es Salaam kufikishwa kortini kutokana na uzushi pamoja na janja janja, lakini Rais Samia Suluhu Hassan na mikakati kadha wa kadhalika kwa ajili ya kuleta maendeleo hapa nchini. Na moja kwa moja tuanze na gazeti Majira. Gazeti Majira asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa mpango kabambe wa Rais Samia wazinduliwa, ni wa kusogeza huduma za madaktari bingwa karibu na wananchi, ni utekelezaji dhamira yake kuona Watanzania wanapata huduma bora za afya. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Tanzania mwenyekiti wa Baraza la Amani AU. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Mbaroni akituhumiwa kujifanya afisa usalama Ikulu ndogo jijini Dar es Salaam. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. OAC ya laani vita vya Gaza na kuhimiza vikwazo kwa Israel. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Matumizi ya vinywaji vya sukari lakini pia tumbaku ni tishio. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 10 pamoja na ukurasa wa 11. EPZA yahimiza uwekezaji kwenye uchakataji korosho. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 8. Chadema yaichefua CCM mkoani Tanga. Imeichechefua vipi? Kamata habari, kamata ukurasa wa 4 katika gazeti Majira asubuhi ya hii leo. Lakini pia wakuu wa mikoa simameni ama simamieni utashi wa Samia. Amesema hayo Waziri Majaliwa. Utaikuta vyema habari hii kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa Dr. Samia aagiza huduma za dharura ni katika maeneo yaliyoathirika na kimbunga Hidaya. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Jamvi la Habari. Lakini wakazi Kidunda waiomba CCM kuingilia kati mgogoro wa mfugaji na wakulima. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki siku ya hii leo, habari kubwa inaandikwa nchi kuzidi kufunguka, ni reli tatu kufunganishwa, lakini trilioni 1.5 kuendeleza SGR. ATCL yatengewa bilioni 325, TPA yaweka lengo mapato trilioni 1.8. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 2. Majaliwa ma-RC simameni utashi, simamieni utashi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. Lakini mwenyekiti mbaroni tuhuma kuuza mlima. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 7. Meya wa zamani Ubungo apandishwa Kisutu. Lakini pia aliyebeba chungu muungano kuzikwa kesho. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Uhuru ukweli daima. Habari kubwa siku hii leo inaandikwa kishindo cha Rais Samia. Kishindo gani hiko? Kamata nakala yako kunako ukurasa wa 2 gazeti Uhuru ukweli daima. Kauli ya Lissu ya vikera vyama vyatoa tamko. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 10. Rais Samia kuongoza maadhimisho miaka 20 Baraza la Amani na Usalama. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Meya wa zamani Chadema matatani madai ya uzushi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Gazeti Uhuru ukweli daima. Kesi utekelezaji miradi ya paisha uchumi nchini, lakini maagizo ya Majaliwa kwa wakuu wa mikoa utayakuta vyema kunako gazeti Uhuru ukweli daima. Nikiachana na gazeti Uhuru ukweli daima, nikamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa SGR itakavyoshusha gharama za maisha. Serikali yatangaza mkakati utakaopunguza gharama za usafirishaji, mfumuko wa bei na kuzuia uharibifu wa barabara. Wa bunge wala SGR kufunga barabara.
Ujenzi kusuasua. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Mateso wasafiri mikoa ya kusini. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 6. Majaliwa sasa atwisha ma-RC zigo la haki jinai. Ukiachana na gazeti hilo, ni kamata gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii siku hii leo, habari kubwa inaandikwa aliyekuwa meya Ubungo kortini, madai kusambaza taarifa za uongo. Pia yumo ofisa jamii Moshi. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Mafuriko yaua watu 228 Kenya. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Ufanisi bandari wa paa hadi asilimia 42. Gazeti hili la Nipashe lina undani wa habari hiyo. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge siku hii leo, habari kubwa inaandikwa Profesa Mbarawa aja na bajeti ya kimkakati. Waziri mkuu awataka wakuu wa mikoa kusimamia utashi na utumishi mwema ambao anautaka Rais Samia Suluhu Hassan. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9. Serikali ya kopesha wajasiriamali bilioni 18.5. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 15. Lakini nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri siku hii leo habari kubwa inaandikwa Dart sikio la kufa, takriban miezi 10 sasa hawajaanza kutoa huduma Mbagala. Lakini yatoa tuzo kwa mzabuni aliyeghushi cheti cha kodi cha TRA. Lakini pia yazitupia uvunguni kadi janja 200,000 za kusafiria abiria. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Jamhuri asubuhi hii leo. Bashe afufua kilimo Tanzania. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Vituko vya trafiki utavikuta pia kunako gazeti hili. Nikiachana gazeti hilo, tugeuke katika kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja tuanze na gazeti Jamhuri ukurasa wa nyuma kabisa wenyewe unaandika kivuli cha itesa Simba. Kivuli gani hiko? Kamata nakala yako ya gazeti Jamvi la Jamhuri. Lakini Abson Nyegela, live recording yangu itakuwa ya mfano Bongo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 23. Nikichana gazeti hili ni kamate gazeti wa Machinga ukurasa wa nyuma yaandika Kagoma Yanga mambo safi. Utaikuta habari vyema kunako gazeti hili. Lakini Coastal yatakata kimataifa, Yanga kuweka rekodi CRDBFA. Habari utaikuta vyema kunako gazeti wa Machinga. Nikiachana gazeti wa Machinga ni kamate gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma. Habari kubwa siku hii leo inaandikwa Yanga yanasa beki tatu wa DR Congo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 23. Simba Ibenge kimeeleweka. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili. Nikiachana gazeti hilo ni kamate gazeti Uhuru ukweli daima ukurasa wa nyuma kabisa. Gazeti hili linaandika Fei Toto akoleza moto vita ya ligi, vita ya mabao ligi kuu bara. Lakini mastaa Yanga wapigiwa saluti. Habari utaikuta vyema kunako gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini Ten Hag anukia Bayern Munich. Utaipata habari hii vyema kunako ukurasa wa 23. Mabao 15 aliyofunga Fei Toto katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu hadi sasa. Utaikuta pia habari hii vyema kunako gazeti hili. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na MD6 Mtakatifu. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow, lakini pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao wawe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wabado wakatabahu fakir, tunayoka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding, Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.